Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
KENNEDY MUSONDA ni miongoni mwa wachezaji ambao siku ya jana katika mchezo dhidi ya TP Mazembe ya nchini Kongo aliweza kuonyesha uwezo mkubwa hadi kupelekea kufunga bao la kwanza mnamo dakika ya 9, ambapo aliweza kuwanyanyua mashabiki wa Yanga katika jukwaa na kuweza kushangilia kwa nguvu kubwa kutokana na kile ambacho aliweza kukionyesha. Lakini pia bao la pili ambalo liliweza kufungwa na Mudathir Yahya, ambapo tunafahamu bao hilo liliweza kutolewa asisti kutoka kwa mchezaji huyu huyu KENNEDY MUSONDA. Uongozi wa Yanga umeweza kufurahishwa na uwezo wake mkubwa ambao ameweza kuanza kuonyesha kutokana na kwamba mara baada ya kujiunga na klabu ya Yanga hajaweza kufanya vizuri katika ligi kuu ya Tanzania bara NBC, lakini katika michuano hii ya shirikisho mchezaji KENNEDY MUSONDA ameweza kuonekana kuimarika zaidi kutokana na kiwango ambacho aliweza kukionyesha siku ya jana. Sasa viongozi wa Yanga wameweza kukaa na kutafakari ni zawadi gani ambayo wangeweza kumpatia mchezaji huyu, na leo hii wameamua kumpatia Mercedes Benz, gari ambayo inatajwa kufikia thamani ya shilingi milioni 180 kama zawadi na shukrani, lakini pia kuweza kumpa hamasa ya kuweza kuendelea kujituma, kuweza kufanya kazi vyema na wachezaji wenzake ili kuweza kuleta ushindi na kuweza kupata matokeo yaliyo bora katika mechi zilizosalia katika michuano hii ya shirikisho ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho Yanga wameamua kukifanya kuweza kumpatia zawadi ya gari KENNEDY MUSONDA aina ya Mercedes Benz, ambayo gari hii inatajwa kuwa ni gari ya thamani, lakini pia ni gari ya kifahari ambayo baadhi ya watu tu ndo wanakuwa wanazitumia gari hizi kutokana na uendeshaji wake ambao unakuwa ni mgumu, ulaji wa mafuta, lakini pia thamani na hadhi yake ya gari hiyo. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.